Naam, ni kwa mara nyingine tena tupo na Dr. Kalika wa Kalika. Leo kuna jambo nataka tuzungumze na Dokta. Dokta,
Naam,
nimekuuliza swali dogo sana kuhusiana na masuala ya mahusiano, mambo yanayoleta changamoto kwenye mahusiano, lakini umeleta mazingira kama haya, unamaanisha nini?
ndio. Maana yangu nilitaka uje uone kwa vitendo. Mimi nilishawahi kukuonesha yule nyoka Solomoni, ulishawahi kumuona. Huku ndiko anakoishi kaka yake. Kaka yake anaitwa Mtonsha Jini. Mazingira haya ndo maisha yake yako huku, nadhani unayaona. Hapa nikimwita sasa hivi atakuja, lakini anapokuja huwa lazima aje na chombo maalum kwa ajili ya kuchanganyia kwenye dawa ya mahusiano. Ile si mahusiano tu, inafanya kazi kwenye mahusiano, biashara na mengine mengi kama kesi, kupandishwa vyeo na kadhalika. Kwa mfano, Mtonsha Jini, popote ulipo, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Unamuona, unamuona, tulia, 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 tulia. Huyu ndiye kaka yake na Solomoni, anaitwa Mtonsha Jini.
Dokta, asogee huko sasa sije huko.
Subi, hana shida, hana shida, tulia. Huyu ndio kaka yake na Solomoni, anaitwa Mtonsha Jini, na hiki alichokiuma ni chombo maalum kwa ajili ya kuchanganyia kwenye dawa hiyo. Hiki tukimwambia akiteme, atakitema hapa, na ndipo tunachochukua tunakisaga, tunafanya maandalizi maalum, tunachanganya na dawa kwa ajili ya mahusiano yoyote, ikiwa kuna mpenzi au mke au rafiki au vyovyote amekata mawasiliano, unaweza ukatengeneza dawa akarudi baadaye ikatokea tena, lakini akija na chombo maalumu hiki tukichanganyia kwenye dawa, akifika unakuwa unamcontrol wewe kile unachosema. Kile unachosema ndicho atakachofanya. Kwa mfano, kwanza samahani, tunaomba uondoke kwanza, ondoka kwanza, tuachie tuendelee na maongezi yetu. Tutakuita tena tutakapokuhitaji. Asante, asante. Sasa ngoja tuendelee na taratibu. Anapokuwa amekileta kile, tungemruhusu kiteme, angekitema hapa tungekichukua. Kile ndiyo chombo maalumu cha kuchanganyia na dawa ambayo ni kwa ajili ya mahusiano, mafanikio kwenye biashara, masuala ya kesi zile zisizokuwa sahihi za kubambikiwa, kupandishwa vyeo na kadhalika, hata kukubaliwa pale sehemu ulipokataliwa.
Jamani, mwenye macho aambii tazama.
Kabisa, hakuna mwingine.
Huyu ndo Dr. Kalika wa Kalika. Sasa dokta, hawa watu, kuna watu wanateseka sana na kesi, mambo mengi, mahusiano, wanatamani kuonana na wewe au kuzungumza nawe, wanakupataje?
Ndio kabisa kabisa. Ananipigia namba zangu ninazo mbili, na namba ya Tigo na namba ya Voda.
Naam,
Namba ya Tigo ni alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47.
alama ya kujumlisha, ndio, 10 93 42 47.
Hiyo ndiyo namba yangu ya Tigo.
Sawa.
Namba ya Voda ni alama ya kujumlisha 255 7 49 71 30 51.
Alama ya kujumlisha 255 7 49 71 30 51.
Hizo ndio namba zangu. Msisahau kuingia kwenye chaneli yetu ya YouTube, na mkifika pale andika DR Kalika wa Kalika utanipata. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Karibuni sana, karibu sana, asante sana, na siku nyingine tuko pamoja.
Asante dokta, mimi siwezi. Asante sana.